Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kwa upande wa tafsiri ya Qur'ani kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na bado tukiwa tuko kwenye Suratul Mudaththir na tukiwa tunaondokea aya ya 8 hadi aya ya 10. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawmaidhin yawmun asir 'alal kafirina ghayru yasir. Sadaqallahu alazim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, fa idha nuqira fin naquri, wakati itakapopulizwa parapanda la mara ya pili, kwa mara ya pili. Fa idha nuqira fin naquri, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asir, ni siku nzito. Alal kafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi. Fa idha nuqira fi naqur, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili, ambalo litakuwa ni la kufufulia viumbe vyote kwa ajili ya matayarisho ya kwenda kuhesabiwa. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asirun, ni siku nzito. Alal kafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi. Na hapa tunapata dalili juu ya kuwa siku hiyo itakuwa ni nyepesi kwa waumini, kwa sababu watahesabiwa hesabu nyepesi ambayo itatoa ufaulu wa kuenda peponi. Lakini kwa makafiri watahesabiwa hesabu nzito ambayo itafelisha kwenda peponi, ambayo itafelisha kwenda peponi na kupasisha kwenda motoni. Kwa hiyo ni haki juu ya kila mwanadamu ajue kwamba kuna kufufuliwa, na siku hiyo kutakuwa kuna makazi mawili, ima ni kwenda peponi kwa kukaa milele, ima ni kuenda motoni na wengine kukaa milele. Lakini wepesi wa siku hiyo utategemea amali za mtu, na uzito wa siku hiyo utategemea amali za mtu. Lakini dhahiri Kwa waumini siku hiyo itakuwa ni nyepesi, kwa sababu watapewa vitabu vyao kwa mikono yao ya kulia, na itakuwa ni siku nzito kwa makafiri wakati ambapo watapewa vitabu vyao kwa nyuma ya mgongo au kwa mkono shoto. Wale watakaopewa vitabu vyao vya amali kwa mkono shoto, kwa nyuma ya mgongo, hawa watakuwa ni wale watakaopata hasara siku hiyo, hata kama watakuwemo wale waliokuwa wakijihesabu kuwa ni Waislamu duniani, lakini iwapo watapewa kitabu chake cha amali kwa mkono wake wa kushoto, ima kwa nyuma ya mgongo, hesabu yake itakuwa ni nzito. Tumefahamiana hapo eh? Fa idha nukira fi nakur, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili, yani Israfilu akalipuliza hilo kwa ajili ya kufufuliwa viumbe vyote. Wakati mara ya mwanzo watakapolipuliza itakuwa ni kwa ajili ya kufia viumbe vyote, lakini mara ya pili itakuwa ni kwa ajili ya kufufulia viumbe vyote kwa ajili ya kufikishwa kwenye uwanja mmoja wa hukumu na kuhesabiwa matendo yao na kuonyeshwa amali zao vile vile, kisha ni kulipwa. Fariqun fil janna, kikundi kimoja kitaelekea peponi, wa fariqun fis sairi, na kikundi chingine kitaelekea motoni. Fa idha nukira fi nakuri, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili, na mpulizaji atakuwa ni Israfilu kama ilivyo kawaida. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo wakati limeshapulizwa parapanda hilo kwa ajili ya kufufulia viumbe vyote. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asirun, ni siku nzito, ni siku ngumu, ni siku ya huzuni, ni siku ya majuto. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asirun, ni siku nzito, kwa maana ni siku ngumu. Ala alkafirina, juu ya makafiri, ghairu yasiri, si yenye wepesi. Siku ni ngumu kiujumla wake, lakini kwa makafiri haina wepesi hata kidogo, kwa sababu itakuwa haina matumaini. Wao ni kupelekwa motoni moja kwa moja. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asiru, ni siku nzito, kwa maana ni siku ngumu. Ala alkafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi hata kidogo. Sasa aya hii ilipomalizia ala alkafirina ghairu yasir, juu ya makafiri si yenye wepesi, imefahamisha kwamba annahu yasirun ala almu'minin, kwamba siku hiyo itakuwa ni nyepesi juu ya waumini, kwa sababu alla khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakuwa wao hawana hofu juu yao wala hawatohuzunika hata kidogo. Mefahamiana hapo eh? Fa idha nukira fi nakuri, wakati litakapopulizwa parapanda la mara ya kwa mara ya pili. Fa idha nukira fi nakuri, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili kwa ajili ya kufufuliwa viumbe vyote. Parapanda ambalo, yani pembe ambalo lina tundu nyingi hili, kwa hiyo likipulizwa Pampulizo ule wa pili, kwa kila tundu ile itakuwa inatoka roho na inakwenda kwenye kiwiliwili chake kokote kiliko dunia hii. Tumefahamiana eh? Roho huwa zinahifadhiwa mahali pamoja. Sasa likipulizwa lile pembe, kama kwamba zile roho ziko ndani ya lile pembe, kwa hiyo zitakuwa zile roho zinapita kwenye tundu zile na zinakitafuta kiwiliwili chake mpaka kinakwenda kuingia, wakati wale maiti wote wameshakuwa juu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inaingia kwenye kiwiliwili chake na yule mwanadamu atakuwa muda ule kapata uhai na kusimama na kuongozwa kupelekwa kule kunakotakiwa kwa ajili ya hukumu juu ya yale aliyoyafanya yote kwa hapa duniani. Na yatafanyika hayo biidhnillahi, kwa matakwa ya Mungu. Fa idha nukira fi nakuri, wakati litakapopulizwa parapanda kwa mara ya pili, yani kwa mpulizo wa pili. Fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asirun, ni siku ngumu. Mwenyewe aliyeumba Allahu subhanahu wa ta'ala anasema fadhalika yaumaidhin, basi siku hiyo, yaumun asirun, ni siku ngumu, ni siku nzito. Watafurahi wenye kufurahi, watajuta wenye kujuta. Alal kafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi hata kidogo. Alal kafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi. Kwa waumini na uzito wake, lakini itakuwa na wepesi kwa sababu madaftari ya amali yatakapokuwa yanatolewa kurejeshwa upya kwa wenyewe, wengine watapewa kwa mkono wa kulia, na hao ndio watakaohesabiwa hesabu nyepesi, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine sasa watapewa kwa mkono shoto na wengine watapewa kwa nyuma ya mgongo. Hawa wote watakuwa wanastahiki kuingizwa motoni, na siku hiyo itakuwa ni nzito kwao. Sawa walikuwa ni makafiri wa moja kwa moja au wale waliofanya matendo yanayowajibisha kwanza waingizwe motoni. Kwa hiyo ala alkafirina, juu ya makafiri, ghairu yasirin, si yenye wepesi hata kidogo. Kwa hiyo hapo tutaweka, na huo ulikuwa ni mukhtasari wa aya ya 8 ya Suratul Mudaththir hadi aya ya 10. Inshallah tutakuja kuendelea kwenye aya ya 11 ili tuone namna gani Allahu subhanahu wa ta'ala atakuwa anamliwaza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.